Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Ndoza alichukua ile bastora na kuhitaji kwenda kumuua kabisa mjomba wake. Je, kitu gani kiliendelea? Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndoza Hukumu Yangu. Mtunzi anaitwa Prince Chris King. Nambari zake ni 0743 486 635. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mara baada ya Ndoza kuzungumza vile, kabla hata hajafungua mlango kutoka, yule mwanamke polisi alizungumza. Hakika wewe bado ni mtoto mdogo kweli kweli. Hivi kwa akili zako unawezaje kumkamata mtu kama huyu akiwa katika mavazi yake hayo? Tumia akili, acha kukurupuka wewe. Utakufa vibaya na kwambia wewe. Yule mwanamke polisi alizungumza vile kwa jaziba kweli kweli, kwa akiwa anamsihi Ndoza atumie akili na sio kutumia hasira, atakufa. Kwa vile Ndoza alikuwa na hasira, alimsogelea yule mwanamke polisi huku mkononi akiwa akishikilia ile bastora. Akamwekea bastora kichwani yule mwanamke polisi huku akiwa anamwambia, na mwesi unachukulia mwoga sana. Msaada wako kwangu umetosha, unanielewa eh? Nitakuja kumwaga ubongo wako chini sasa hivi. Acha kuniingilia. Nisijua kwamba huyo mtu ndo ninayemtafuta miaka yote. Kwa hivyo kunisaidia kwako kusiwe kigezo cha kunikataza mimi nisiende kumuua huyo mbwa. Nasema kwamba ukiendelea kunikataza kabla sijaenda kumuua yeye, naanza kukuua wewe. Alafu ukifa ndo atakuwa mtu wa pili kunguni mjamzito wewe. Niache nikamuue kwa mikono yangu mimi mwenyewe, na wala usinikataze. Ndoza alizungumza vile kwa hasira kweli kweli, kwa machozi yakimtoka kama mgonjwa wa kisukari. Na mara baada ya kumtisha wale mwanamke polisi akaondoka zake kuelekea nyumbani. Mara ghafla akasikia kicheko nyuma yake, na tena kilikuwa ni kicheko kilichojaa simanzi. Ndoza alisimama na kisha aligeuka kuangalia ni nani aliyokuwa anacheka kwa simanzi kiasi kile. Ili anageuka tu kuamini kabisa macho yake. Alistaajabu sana Ndoza mara baada ya kuona mwanamke polisi akiwa anacheka huko machozi yakimlengalenga. Ndoza akawa anajiuliza maswali. Hivyo huyu mwanamke yuko sawa kweli? Au dishi lake litakuwa limeyumba? Yaani mtu anamwekea bastola kichwani kusudi nimuue, na mhurumia alafu anacheka. Hizi ni dharau za aina gani hizi? Ndoza alikuwa anajiuliza vile bila kupata majibu. Mwanamke polisi alizungumza. Ndoza, nimekuambia kwamba utaenda kufa vibaya sana kama kenge. Hebu njoo angalia hapa anachofanya mjomba wako. Sogea uangalie, wewe unajiita mjanja. Njoo sasa uone jinsi gani ambavyo mjomba wako atakuua vizuri pale ambapo utaamua kutumia hasira zako. Ndoza alizipiga hatua kurudi kuangalia nini ambacho alikuwa anaambiwa na mwanamke polisi. Ndoza hakuamini kabisa mara baada ya kuona mjomba wake alikuwa anapotea kama mzimu. Na tena macho yake yalikuwa yamebadilika rangi na kuwa mekundu kabisa. Nguvu zilimsha kabisa Ndoza kama mtu aliyepoza. Kama situ ndizo zilizokuwa zinatoka puani, na udenda ulikuwa unamwagika tu chini kama mtu mwenye degedege. Ndoza alilia sana. Hakuwa na nguvu hata za kunyanyuka pale chini. Mwanamke polisi alimtazama Ndoza na kisha akamwambia, unahitaji muda mrefu sana wa kutuliza akili zako Ndoza. Huyu mjomba wako sio mtu wa kumuua kirahisi tu. Inatakiwa utumie akili nyingi sana kumuua mjomba wako. Kuna kitu kimoja tu ambacho kitafanya muue mjomba wako kama utatumia akili ya ziada, basi utafanikiwa. Ni kitu gani? Ndoza alidakia vile haraka huku akiwa anafuta machozi. Usiwe na haraka sana Ndoza. Nitakwambia tu ni kitu gani unatakiwa kufanya kusudi ufanikiwe katika zoezi lako. Mimi pia niko hapa Makambako kwa ajili ya kulipa kisasi cha wazazi wangu vile vile. Na mtu aliyehusika kuwa wazazi wangu ndio huyo huyo mjomba wako pia. What? Unasema? Ndoza alishangaa sana mara baada ya kusikia kile ambacho yule mwanamke polisi alikuwa anamwambia. Kuna maanisha kwamba mjomba wangu mimi huyo huyo ndio alioa wazazi wako pia? Ndoza aliuliza vile huku akiwa na kigugumizi. Ndio hivyo Ndoza. Mjomba wako ni mtu ambaye kahusika pia kuoa wazazi wangu mimi kwa tamaa za pesa. Na ni bora tangu watu kuliko kumbaka mamangu na kisha kumwingilia na babangu kinyume na maumbile.
Ni bora tu angewaua tu. Lakini hiyo ni mbaya sana hiyo. Sikuwahi kabisa kufikiria kama nitakuja kulipa kisasi katika maisha yangu Ndoza. Lakini kwa hiki kitendo cha mjomba wako kuwabaka wazazi wangu na kisha akawaua, lazima nilipe kisasi. Ndoza hakuamini kabisa kama ni kweli mjomba wake alikuwa mtu wa aina ile. Alimsogelea mwanamke polisi na kisha akamkumbatia kwa uchungu huku akiwa anamwambia, ni kweli kabisa hakuna mtu ambaye ataweza kuvumilia tukio kama hili. Naomba unisamehe sana kwa sababu nilitaka nikudhuru kwa hasira tu, lakini kwa hiki kitendo niko tayari kuungana na wewe hadi pale tutakapohakikisha kichwa cha huyo mwenda wazimu tunakitenganisha na kiwiliwili. Mwanamke polisi alifurahia sana mara baada ya kusikia Ndoza yuko bega kwa bega kuhakikisha wanafanikisha kulipa kisasi. Walikaa pale pale sebuleni, kila mtu alikuwa na waza yake tu, hususan Ndoza ndo mtu ambaye alikuwa na waza sana. Hakuna mtu ambaye siku hiyo alipata kulala. Kila mtu alikuwa anajawa na mawazo tu hadi inafika asubuhi. Ndoza pamoja na mwanamke polisi walikesha wakiwa pale pale sebuleni. Ndoza, Ndoza, aliita vile mwanamke polisi mara baada ya kuona Ndoza akiwa analia tu muda wote. Yabe, Ndoza aliitika vile kwa sauti ya upole kweli kweli. Usiwaze sana Ndoza, Mungu yupo na atatusaidia katika hili. Alimsihi Ndoza asiwaze kiasi hicho. Ndoza alitikisa kichwa chake kuashiria kwamba alikuwa amekubali. Na baada ya muda mfupi mwanamke polisi alimfuata Ndoza na kisha akamwambia, Ndoza mdogo wangu, najua kila mtu anahitaji kulipa kisasi kwa ajili ya wazazi wake, si ndio? Ndio. Okay, sawa. Kuna kitu kimoja tu ambacho kitafanya tulipe kisasi kwa ajili ya wazazi wetu. Ni kitu gani hicho? Naomba niambie tafadhali. Nipo tayari kufanya hata sasa hivi kwa ajili ya wazazi wangu. Tuliza jazba Ndoza mdogo wangu. Nitakwambia. Ndoza, kuna kitu kimoja tu ambacho ukikifanya utapata nafasi ya kumuua mjomba wako. Mjomba wako kila ikifika tarehe 30 ni siku ambayo huwa anaenda kaburini kwa mama yake kwa ajili ya maombolezo. Lakini siku hiyo pia ni siku ambayo anaendaga kanisani kwao pia kwa ajili ya kumwabudu Mungu wao. Na anaporudi huenda baa kujivinjari, na muda huo ndio huwa anatafuta mwanamke wa kufanya naye mapenzi, na kama kawaida yake huwa ni lazima afanye mapenzi kinyume na maumbile. Endapo utafanikisha kuwa naye katika kitanda chake sehemu anayoweka kichwa, kuna chupa ipo kwenye mfuko mweusi. Chupa hiyo ndio kila kitu katika maisha yake, na chupa hiyo ukigusa tu lazima stuke stuke. Utaweza kuichukua chupa hiyo? Ndoza alikaa kimya takriban dakika 2 akiwa anatafakari tu na kisha kajibu, hii ni simulizi tu kwangu, haijabadilisha mfumo wowote katika moyo wangu. Ninaweza na niko tayari kufanya hata sasa hivi tu. Ndoza alijibu vile bila kuwa na woga wa aina yoyote ile. Mwanamke polisi alishangaa sana kuona mbona Ndoza alikuwa amekubali kirahisi rahisi kiasi kile. Na kwa nini alikuwa anajiamini vile yule binti? Alikuwa anajiuliza tu kimoyomoyo bila kupata majibu. Usiku ule ulikuwa ni usiku wa maajabu sana kwa mjomba wake na Ndoza. Mara baada ya kuvaa vazi lake akaingia katika chumba chake cha siri na kisha aliinamisha kichwa chake chini, kitu kilichomfanya kupotea kama mzimu. Mara baada ya kupotea akatokeza katika kaburi la mama yake, na mkononi mwake alikuwa ameshikilia maua. Kwa heshima na taadhima alivua vazi lake akaliweka pembeni na kisha akapiga magoti na kuanza kumwombea mama yake alale mahali pema peponi kwa muumba wa mbingu na nchi. Mara baada ya kumaliza zoezi lake la kumwombea mama yake, alichukua maua ambayo alikuwa ameambatana nayo akayaweka katika kaburi la mama yake na kisha akaongea maneno ambayo alikuwa anamtoa machozi kabisa. Hakika mama yangu anafanya makosa makubwa sana. Najua kwamba uko ulikuwa unaniona mwanao kila ambacho nakifanya katika uso wa dunia hii, lakini yote ni kwa ajili ya umaskini ambao uliniachia mwanao, na ndio maana naua ndugu zangu kusudi wajukuu zako wasije kuishi kama nilivyokuwa nikiishi mimi mama. Sikuwa na chaguo lingine lolote mama, zaidi ya kuwa muuaji tu kama ambavyo niko sasa hivi. Tamaa inaniponza mama, sina raha hata kidogo. Najua hukupaswa kabisa kwa mali hapa, lakini tamaa ya pesa na tamaa ya utajiri vikanifanya na kuwe mama yangu. Naomba unisamehe sana mama yangu, mimi ni mwanao, najua nilikosea sana. Leo hii nayakumbuka maneno yako mama, Ulinisihi sana kutoka mwanzo kwamba bora niishi maskini mwenye furaha kuliko kuishi tajiri mtumwa. Na ni kweli kabisa mamangu, leo mimi ni mtumwa. Sione kabisa faida ya kuwa tajiri. Naomba niseme sana mama yangu, naahidi kwamba nitabadilika mama. Sitaua tena kuanzia leo. Ninahitaji kuishi kama mwanzo jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi. Mkono wangu umejaa damu mama, na kila kona ninayopita nanuka damu za ndugu zangu tu. Ni kwa nini nilikuwa ni mjinga kiasi hiki? Mjomba wake Ndoza alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli. Alikuwa anajutia maamuzi yake ya kumuua mama yake mzazi. Alikuwa anajiona ni mjinga sana. Hakuwa na umuhimu wa kuwa tajiri. Aliondoka kaburini kwa mama yake huku vazi lake akiwa ameliacha pale pale kaburini, ishara ya kuacha kazi ya mauaji. Njia nzima alikuwa anatembea akiwa kajaa mawazo tu, lakini ghafla akiwa anazidi kutembea tu akaanza kuhisi kichwa kinamuuma. Alianza kuona mauzauza mbele yake, na punde si punde ikasikika sauti ya mwanamke ikiwa anazungumza. John, kumbuka kiapo ulichoapa. Siku nakuja kwamba utajiri kwangu uliapa kwamba utamwaga damu hadi pale utakapoiaga dunia hii. Lakini leo cha ajabu ni kwamba unaacha nguo yangu iliyokufanya uwe tajiri. Sasa John, umevuka mipaka. Kuanzia leo nakupatia adhabu ambayo hautokaa uisahau katika maisha yako. Sauti ile ya kike mara baada ya kuzungumza vile ilipotea pale pale. Mjomba wake na Ndoza alibaki akiwa anajiuliza tu, hivi ni kweli niliapa sitoacha kuua? Mungu wangu, naomba unisamehe. Mjomba wake na Ndoza alidua sana kama mtu aliyekuwa amepigwa na shoti ya umeme. Ilibidi sasa arudi kaburini kwa mama yake akachukua ile nguo yake. Lakini cha ajabu ni kwamba alipofika kaburini kwa mama yake hakuweza kuiona ile nguo. Mapigo ya moyo wake alianza kwenda kasi kweli kweli. Hakujua kabisa ni nani aliyekuwa amechukua nguo ile. Ikabidi sasa aanze kuitafuta kushoto na kulia, huenda ataiona. Lakini bado hakuweza kabisa kuiona. Hapa sasa ndio safari yangu inapoanzia. Kilisikika kicheko kilichoongozana na maneno yaliyojaa furaha. Kicheko kile kilikuwa ni kicheko cha Ndoza akiwa katika mti mmoja uliokuwa pembezoni mwa kaburi la mama yake na mjomba wake. Alikuwa ameshikilia tu nguo ya mjomba wake akiwa anatabasamu sana. Na ilikuwa na mara baada ya kuona jinsi gani mjomba wake alivyokuwa anateseka kutafuta nguo yake. Ndoza alipochukua nguo ile ya mjomba wake, aliondoka na kisha kurudi nyumbani kwa yule mwanamke polisi. Safi sana Ndoza. Sasa hapa chupa utaipata kirahisi kabisa. Umejuaje kama ukichukua hii nguo ndo utapata chupa kiurahisi? Alifurahia sana mwanamke polisi mara baada ya kuona Ndoza akachukua nguo ya mjomba wake. Ndoza alitabasamu na kisha akamwambia, waliponiambia kuhusu chupa nikaanza kufikiria ni kitu gani ambacho kinamfanya mjomba kuwa na nguvu ya kupotea. Nikagundua kwamba na hii nguo yake. Ikabidi nimfuatilie hadi kwenye kaburi la mama yake. Mara baada ya kufika nikamsikiliza alichokuwa anamwambia mama yake, na kumbe hata mama yake mzazi ndo amemuua. Na mara baada ya kusikiliza maneno yake yote aliapa kwa mama yake kwamba hataua tena, ndipo aliondoka na kuacha nguo pale pale kaburini. Lakini alipotega mgongo tu akahisi maumivu ya kichwa pale pale, na ikasikika sauti kimkanya na kumwambia kwamba itampatia adhabu kali sana. Nikaona sasa rahasi ndiyo hii. Nikachukua nguo yake haraka kusudi nipate chupa bila kuwa na usumbufu. Wala sio lazima nilale nyuma mimi, labda mimi ndo nimlale nyuma yeye. Mwanamke ule polisi alishika sana mara baada ya kusikia maneno yale ya Ndoza. Ilikuwa ni furaha sana kwao siku ile. Kila mtu alishika sana kwa kujigamba. Kila mtu alimwambia mwenzake kwamba yeye ndio kampatia ujasiri. Basi mabishano yao hayakuisha. Kila mtu alitaka kuwa mshindi tu juu ya mwenzake. Mara baada ya mjomba wake Ndoza kukoswa nguo yake, aliamua kurudi nyumbani kwake huku akiwa na mwingi wa mawazo. Alikuwa anajiuliza sana nani atakuwa amechukua nguo yake. Akiwa anawaza sana, mara ghafla simu yake iliita. Ikabidi kuipokea haraka simu ile. Mara baada ya kupokea simu ilisikika sauti ikiwa inamwambia, pole sana John, lakini huo ni mwanzo tu wa kukutesa. Nipo kijijini kwa bibi yako pamoja na mwanao mpenzi, na kupatia saa 24 uwe umeniletea nguo yangu, la sivyo mtoto wako ndo hautamuona tena, nitamuua. Kwaheri. Mtu yule mara baada ya kuzungumza vile alikata simu. John alikuwa anawaza kule kweli ni wapi ataipata nguo yake aliyokuwa ameiacha kule kaburini kusudi akamwokoe mtoto wake, binti yake.
Na ndo alikuwa ni binti yake wa pekee kabisa. Kichwa kilianza kumuuma sana. Alikuwa anawaza bila kupata majibu. Pale pale akapigiwa tena simu. Alipoangalia nani aliyekuwa anapiga, alikuta kwamba shangazi yake Ndoza ndo aliyekuwa anampigia. Alipokea simu ile, walisalimiana na kisha shangazi yake Ndoza akamwambia, John, ni muda sana sasa umepita toka Ndoza atoke hapa na kuja huko kwako. Naomba basi umwambie aje, maana nimemkumbuka sana. John alizidi kuchanganyikiwa sana. Aliona kabisa dunia inafika mwisho. Aliamua kuzima simu yake kusudi asisumbuliwe kabisa. Lakini kuzima simu yake haikumsaidia kabisa kitu. Ingali mawazo alizidi kumtawala sana katika kichwa chake. Muda wote alikuwa anawaza nguo yake ataipata wapi kusudi akayaokoe maisha ya binti yake. Bado alikuwa anawaza sana atampata wapi Ndoza, angali hajui kabisa ni wapi alikuwepo. Kichwa kilikuwa kinamuuma sana. Hakujua kabisa afanye kitu gani wala atende kitu gani. Huko Ndoza akiwa na mwanamke polisi walizidi kupanga njia gani watumie kusudi waweze kupata hiyo chupa iliyokuwa inampatia kiburi mjomba wake. Nikwambie kitu mama, alizungumza vile Ndoza. Ehe, niambie. Hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa kigumu tena. Maana bila hii nguo lazima mjomba atakuwa katika hatari kubwa sana. Na hii nguo ndo itakayonifanya mimi naweze kulipa kisasi cha wazazi wangu. Na vile vile kwako itakuwa ni rahisi pia kulipa kisasi cha wazazi wako. Kinachokuomba mimi ni ruhusu sasa hivi na urudi nyumbani kwa ajili ya kuchukua chupa hiyo. Nitakapofanikisha tu kuichukua, nitarudi hapa kwa ajili ya kisasi. Yule mwanamke polisi aliguna kidogo mara baada ya kusikia maneno hayo ya Ndoza na kisha akamwambia, Ndoza, mimi najua ni jinsi gani uko na uhitaji wa kulipa kisasi cha wazazi wako. Lakini kumbuka kwamba hii nguo uliyochukua hapa ina nusu ya uhai wako. Nusu ya uhai wangu? Ndiyo Ndoza, ina nusu ya uhai wako. Kuna maanisha kutoka ni kusema kwamba nguo hii ina nusu ya uhai wangu? Aliuliza vile Ndoza huku akiwa anakaa vizuri kusikiliza kile ambacho atakachoambiwa na mwanamke polisi. Ndoza, wewe bado ni mtoto mdogo sana, na usipotumia akili katika hili basi utakufa kabla hata hujalipa hicho kisasi. Hebu tazama hapa kilichomtokea kakaangu. Ndoza aliambiwa atazame katika kompyuta kusudi ashuhudie ni kitu gani kilichompata kakake na mwanamke polisi. Mara baada ya wazazi wake na mwanamke polisi kuuawa na mjomba wake Ndoza, kakake na mwanamke polisi aliingilia jambo hilo kwa ajili ya kulipa kisasi cha wazazi wao. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, lakini kazi hiyo ilikuja kugeuka pale tu ambapo kaka yake na yule mwanamke polisi alipochukua nguo ya mjomba wake na Ndoza. Mara baada ya kuchukua ile nguo, alikaa nayo takriban mwezi mmoja akiwa nayo tu nguo hiyo. Lakini mara baada ya mjomba wake na Ndoza kutafuta sana nguo yake na kisha kuikosa, aliamua kusafiri kwenda mpaka Kigoma kwa mzee mmoja ambaye alikuwa anamsaidia sana kutoa kafara. Na baada ya kufika kule kwa mzee huyo, mjomba wake Ndoza alieleza shida yake iliyompeleka pale. Mzee huyo alimwambia kwamba siwaze kabisa kuhusu nguo yake, itapatikana tu, na huyo mtu aliyechukua basi atafariki. Na kweli kabisa, mara baada ya mjomba wake Ndoza kutoka Kigoma, ilikuwa ni siku ambayo mwezi ulikuwa umeandama, na siku hiyo hiyo ndo kakangu alikuwa amepanga kumaliza kabisa kisasi chake. Mara baada ya kufika usiku wa saa 8, mjomba wake Ndoza akaelekea makaburini kwa ajili ya kutoa kafara, na muda ule ule mwanamke polisi akawasili katika nyumba ya mjomba wake Ndoza. Mara baada ya kufika akaingia moja kwa moja hadi chumbani kwa mjomba wake Ndoza. Alifurahi sana mara baada ya kufika chumbani kwa mjomba wake Ndoza. Alifurahi sana mara baada ya kufika chumbani, alikuta chupa ikiwa kitandani, na tena palikuwa pametandikwa nguo nyekundu zilizokuwa zinaashiria umwagaji wa damu. Kaka yake na mwanamke polisi hakuwa na hisia zozote, akasogea mpaka pale kitandani na kisha kuchukua ile chupa. Pale pale mara baada ya kuigusa ile chupa pakatokea tetemeko ndani, na huku sauti za kutisha zikasikika ziko zinacheka cheka. Kaka yake na mwanamke polisi alianza kurudi nyuma huku chupa akiwa ameishikilia tu mkononi. Alipofika mlangoni akahisi kama amechomwa na kitu chenye ncha kali tumboni kwake. Alipoyatupia macho yake mbele, alishangaa sana kumwona mama yake mzazi akiwa akashikilia mkuki kuelekezea tumboni mwake. Lakini ule hakuwa mama yake mzazi halisi, bali ulikuwa ni msukule tu. Kaka yake na mwanamke polisi alipoteza maisha pale pale. Alikuwa analitaja tu jina la mama yake mzazi. Mama, mama, umeamua kuniua kabisa mwanao. Alikuwa anazungumza vile.
Lakini mama yake hakuweza kabisa kumjali zaidi ya kutoa cheko la kutisha na kisha alipotea. Alishangaa sana Ndoza mara baada ya kutazama video ile. Na mara baada ya kumaliza kuitazama Ndoza alicheka tu kwa dharau. Mwanamke polisi alishangaa sana kwamba ni kwa nini Ndoza alikuwa anacheka kwa dharau wakati alichokuwa anataka kufanya kilikuwa ni hatari. Naomba nisikilize kwa makini sana, alizungumza vile Ndoza. Mimi naitwa Ndoza. Huyu aliwaua wazazi wangu wote wawili. Mimi hawezi kabisa kuniua. Tazama pale mlangoni. Mwanamke polisi aliyatupa macho yake mlangoni. Hakuamini kabisa kuona mzee aliyekuwa anasimuliwa yuko ndani pale pale, na tena alikuwa amefungwa kamba. Mwanamke polisi alibaki tu akiwa ametumbua macho yake kama mjusi aliye bado na mlango. Hakujua kabisa Ndoza alikuwa amemfuata saa ngapi yule mzee ambaye alikuwa ni hatari kubwa. Hapo ndipo sasa mwanamke polisi alipoanza kumwogopa Ndoza. Alimwangalia kwa jicho la uoga akiwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Vipi unashangaa? Hapana Ndoza, sishangae, alijibu vile mwanamke polisi huku akiwa na uoga kweli kweli. Sawa, kama mna shida. Bila najua umepigwa na butwaa mara baada ya kumwona huyo mzee, uongo kweli? Aliuliza tena Ndoza. Na kweli, usiwaze sana. Hiki ni kitu kidogo tu, na uliniambia nitumie akili na sio nitumie hasira. Sasa na mimi nimeona maneno yako niyafanyie kazi, alizungumza vile Ndoza huku akiwa ananyanyuka na kumsogelea mwanamke polisi ambaye alikuwa katika hali ya uoga kweli kweli kutokana na Ndoza kufanya mambo magumu na mazito. Pia alimfanya mwanamke polisi kumwogopa Ndoza. Ndoza alimshika bega mwanamke polisi huku akiwa anamwambia, wewe si polisi? Haina haja ya kuogopa kisa tu ya mambo yangu haya. Vaa ngozi ya ujasiri, tupambane hadi tuhakikisha hawa kunguni wajawazito tunawafyekelea mbali. Alimsihi vile mwanamke polisi aache kuogopa kijingajinga wakati yeye alikuwa ni polisi. Mwanamke polisi alitikisa kichwa ishara ya kukubali, lakini katika moyo wake aliogopa sana. Alianza kukumbuka tukio la mwisho ambalo yule mzee aliyokuwa anamuona pale mbele yake alikuwa amelifanya. Alianza kukumbuka mwanamke polisi. Majira ya saa 4 asubuhi katika mji wa Bwana Chikonga, alionekana mzee huyo akiwa na John. Sura zao hazikuwa sura za amani kabisa. Mara baada ya kufika nyumbani kwa mzee Chikonga, walikaribishwa kwa furaha na kisha wakapewa viti. Walipokea vile viti na wakaketi, na kisha John akamsalimia mzee Chikonga. Na mara baada ya kuketi, John alitumia dakika kama 5 kueleza nini kilichowapeleka pale. Na muda ule mzee mwingine ambaye alikuwa ameambatana na John, yeye hakuwa anazungumza kitu. Alikaa kimya tu huku akiwa anasikilizia na kitu gani ambacho mzee Chikonga atajibu. Samahani sana kwa usumbufu mzee Chikonga. Sisi tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, alizungumza vile John. Jambo gani? Mzee Chikonga alidakia kwa kujibu vile. Shida yetu sisi ni binti yako mzee, alizungumza vile John. Binti yangu? Kafanya nini? Alijibu vile mzee Chikonga kwa wasiwasi kweli kweli. Ndio, shida yetu ni binti yako. Ndio shida muhimu sana iliyotuleta hapa. Nahitaji kumuoa binti yako mzee, lakini sina mali yoyote ile ya kukulipa. Nadhani unakumbuka tulishawahi kulizungumzia jambo hili. Haiwezekani kabisa binti yangu aolewe na mtu kama wewe, katili, muuaji, jambazi. Yaani bora binti yangu mwenyewe ni muoe mimi, alijibu vile mzee Chikonga kwa ujasiri mkubwa kweli kweli. John alimtazama yule mzee ambaye alikuwa ameambatana naye. Mzee aliyoambatana naye akanyanyuka na kisha akamuuliza mzee Chikonga swali. Mzee Chikonga, unachozungumza kinatoka moyoni mwako kabisa ama unazungumza tu? Sio nimezungumza tu, kinatoka moyoni mwangu kabisa. Yaani siwezi kuwapatia binti yangu majambazi. Na tena ondokeni sasa hivi kabla sijawaitia polisi, alijibu vile mzee Chikonga kwa hasira kweli kweli. He? Yaani tuitie polisi sisi? Alicheka sana John. Pale pale mzee aliyokuwa ameambatana na John akachomwa panga lililokuwa katika pindo la suruali yake. Alimkatakata mzee Chikonga na kisha kichwa chake wakachukua na kuondoka nacho. Muda ule binti wa mzee Chikonga kwa nyumbani. Alikuwa zake kisimani pamoja na rafiki zake wakipiga soga tu. Jamani, yani mimi nina furaha mwenzenu naolewa hivi karibuni tu. Ilikuwa ni sauti ya binti mmoja aliyekuwa anaitwa Beatrice akijinadi kwa rafiki zake.
Hongera sana mwaya kwa kupata mwanaume wa kukuoa. Ndio tulia sasa, uache mambo yako, alizungumza binti wa mzee Chikonga, na kila mmoja kabaki akiwa anatoa kicheko tu. Na wewe uolewe sasa bwana, ushakuwa mkubwa, kuku za watu vibandani ushamaliza wewe, alizungumza vile Beatrice huku akiwa anajitwisha ndoo ya maji kichwani. Unafikiri kuolewa ni safi? Mijiraume mingine inapiga wewe, yaani unajuta kwa nini umeolewa. Mimi mwili wangu ni mwili wa mapenzi mama, sio mwili wa bondia huu. Mbavu zangu mie. Doreen utatua kwa kucheka jamani. Ulikuwa ni utani wa kila binti. Wakiwa wanazidi kufurahi tu, ghafla John na mzee aliyokuwa ameambatana naye walifika pale mtoni, huko mkononi wakiwa wameshikilia kichwa cha mzee Chikonga. Doreen alibaki akiwa ametumbua tu macho yake na kuamini kabisa kumwona babake akiwa amekatwa kichwa. Jamani, tunakufa! Kelele za mabinti zilisikika zikiomba msaada mara baada ya kuona tukio la mzee Chikonga akiwa amekata kichwa. Na kuna aliyebakia pale zaidi ya Doreen peke yake. Yeye ndo hakuweza kabisa hata kukimbia. Aliishiwa nguvu kabisa. Alibaki pale pale chini huko ndoo yake ya maji ikiwa pembeni. John alimshika mkono Doreen aliyekuwa amepigwa na butwa mara baada ya kumwona babake akiwa kashauawa. Amka twende. Ilikuwa ni sauti ya John ikimuhimiza Doreen anyanyuke pale chini. Siwezi kunyanyuka hapa chini John. Nilishakataa kabisa kwamba siwezi kuolewa na mwanaume katili kama wewe. Bora tu niuwe kama jinsi ulivyomuua baba yangu. Lakini siwezi kabisa kuolewa na wewe. Niuwe tu John, nakwambia. Niuwe. Doreen alikataa kabisa kunyanyuka pale chini. John alipoona Doreen kawa mbishi, akamtazama mzee aliyoambatana naye na kisha akamuuliza, mzee, tumfanyaje huyo? Sio tumfanyaje John, jibu nalo, usipoteze muda. Ndio maana nimekuuliza mzee, huenda ukawa na njia mbadala kuhusu huyo binti. Njia mbadala tena? Kwa hiyo tumuue tu, hana umuhimu wa kuendelea kuzungumza na sisi. Sawa mzee, mimi sina pingamizi na hilo. Kuifanya kazi yako tu. John alimruhusu mzee afanye kazi yake. Doreen hakuonyesha dalili za uoga hata kidogo. Alifumba macho yake taratibu na kisha akajisemea, ni bora nife tu kuliko nikaishi na mwanaume nisiyempenda. Mungu, naomba unipokee kwa mikono yako yote miwili. Kabla hajamaliza hata kusali, pale pale kichwa chake kilikatwa. Damu zisizokuwa na idadi ndizo zilitapakaa pale chini. Kazi imeisha sasa. Walicheka sana mara baada ya kuona Doreen kapoteza maisha. Waliamua kuondoka huku kichwa cha mzee Chikonga wakiwa nacho mkononi. Hiyo ilikuwa na kumbukumbu ya mwanamke polisi aliyokuwa anaikumbuka mara baada ya kuona mzee ambaye kasababisha vifo vya watu wengine wengi. Leo hii kakamatwa na mtu ambaye hakutegemea kabisa kama angeweza kumkamata. Muda wote Ndozi alibaki akiwa anacheka tu na kisha kumwambia mwanamke polisi, wewe ni askari, lakini ni askari dhaifu sana. Huyo mtu hakuwa mtu mgumu sana kumshika kama jinsi ulivyodhania wewe. Endelea kuwa muoga tu. Najua hili vazi lako litakuja kulivaa mimi siku moja, na wewe utabaki kuvaa vazi langu la nyumbani maisha yako yote. Mwanamke polisi hakuweza kabisa kujua ni kitu gani ambacho Ndozi alikuwa anamaanisha. Katika klabu moja maarufu sana katika mji wa Makambako ndipo alionekana John akiwa na binti mmoja wa Kizaramo. Binti huyu alivalia nusu uchi huku akiwa anaendelea kumburudisha tu John. Disco la nguvu na lililojaa msisimko lilizidi kulindima katika klabu hiyo. Kila mtu alikuwa anacheza na mpenzi wake tu. Wahudumu wa klabu ile walikuwa wanazidi kuhudumia wateja. John alikuwa amesahau kabisa kama kuna mtihani mbele yake ulikuwa unamkabili. Aliona ni bora tu muda ule autumie kujivinjari na warembo wa dunia. Muda ule pia ndio muda ambao Ndozi aliona kabisa ni muda mwafaka wa kuchukua chupa ambayo John ilikuwa inampatia kiburi. Aliondoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mjomba wake John na kisha aliingia ndani. Mara baada ya kuingia ndani akazama moja kwa moja hadi chumbani kwa mjomba wake. Mara baada ya kuingia chumbani alianza kutafuta chupa. Aliangaza kila kona ya chumba hicho, lakini hakuweza kabisa kuiona chupa. Ilibidi akae kitandani atulize akili, huenda akajua ni wapi chupa ile ilipo. Zungusha kiuno la azizi wangu eh. Ilikuwa ni sauti ya John ikimuhimiza binti wa Kizaramo azidi kumzungushia kiuno. Ilikuwa ni baada ya DJ kuweka nyimbo ya mahaba. Kila mwanamke alitumia ufundi wake kwa kizungusha kiuno chake, huenda akapata soko usiku ule.
Utamu ulizidi kumkolea John. Binti wa Kizaramo alizidi kumkatikia John ili amchune vizuri pesa zake. Wakati John akiwa anazidi kudata na binti wa Kizaramo, Ndoza alikumbuka siku moja akiwa anaangalia kwenye kompyuta ya mwanamke polisi, aliona katika chumba cha mjomba wake kuna sehemu moja ya ukutani kuna chumba kimoja cha siri, huenda chupa ikawa katika chumba hicho. Alitabasamu kidogo mara baada ya kukumbuka, na mara baada ya kuhema alinyanyuka na kisha kusogelea ukutani, na kisha aligusa ukutani pale pale mlango wa siri ulipo ukutani pale ukafunguka. Ndoza alipigwa na butwaa sana mara baada ya kutupa macho yake mbele. Aliwaona wazazi wake wakiwa wamefanywa misukule, ndipo akajua kwamba kumbe alichokuwa anakiona kwenye kompyuta ya mwanamke polisi kilikuwa ni kweli kabisa. Hapana, mama yangu hawezi kabisa kuwa msukule. Hapana mama. Mama, ni kwa nini uko hapa mama yangu? Ulimkosea nini mjomba wangu mama eh? Ndoza alikuwa analia sana kama mtoto mdogo. Alimsogelea mama yake akijua kwamba huenda anaweza kumshika hata mkono, lakini hakufanikiwa kabisa, maana tayari mama yake alikuwa ameshafanywa msukule. Kilikuwa ni kilio kikubwa sana kwa Ndoza. Bado alikuwa anazidi kumlilia tu mama yake. Chumba kizima kilikuwa kimetapakaa misukule tu ya watu ambao wengine hakuweza hata kuwajua. Ndoza alilia sana. Aliona mjomba wake alikuwa ni mbwa kabisa. Alizidi kulia huku akiwa anajigaragaza pale chini. Ndoza akiwa anazidi kulia tu kule chumbani. Ndio muda ule ule ambao pia mjomba wake John alikuwa anarejea kutoka kule klabu akiwa na binti wa Kizaramo. Sauti ya geti ndio ilimfanya Ndoza kushtuka na kujua tayari mjomba wake alikuwa anarudi. Je, atakutwa kule chumbani Ndoza au itakuwa namna gani? Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndoza Hukumu Yangu. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Prince Chris King. Tukutane sehemu ijayo.